Ujumbe huu ni kwa wakina mama wote ama wanawake wote ambao wapo katika ndoa. Wanawake wote ambao wameolewa, wana heshima zao katika ndoa, wana amani katika ndoa zao. Kwanza nawapongeza sana kwa sababu sio rahisi. Ndoa ni kitu ambacho kama bado ni mwanzo, watu wanaona kwamba kila kitu ni kizuri, lakini kuna wakati ndoa inakuwa chungu kuzidi hata shubiri. Kwa hiyo niwapongeze kwanza yule ambaye ana miaka 5, ana miaka 2, ana miaka 10, miaka 20 katika ndoa, nawapongeza sana. Lakini ushauri wangu kwako leo, kama ilivyo ada, ni kwamba kile tunachokipata tunataka kushare na wewe ili tusibaki na ukweli peke yetu. Tunataka tushare na watu ili tukufanye utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana nijifunze kutoka kwako na wewe uendelee kujifunza kutoka kwangu. Leo natoa ushauri kwa wakina mama wote ambao wapo katika ndoa. Naomba utege sikio unisikilize vizuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakusaidia katika video hii. Jambo la kwanza ni kwamba mtu aliyeolewa, mwanamke aliyeolewa, ushauri wangu wa kwanza ni kwamba akae mbali na mtu aliyebomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kuna ile mtu ameolewa, lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri umekutana na mwanamke ambaye ameachika ama alivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, ukataka kuwa rafiki yake. Mimi nafikiri kitakachotokea hapo ni kwamba yule ambaye aliharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe atakuwa na ushawishi mkubwa kwa wewe ambaye uliopo katika ndoa kwa muda huu. Na ikiwezekana akiwa na nguvu zaidi ya ushawishi wake, anaweza akakufanya siku moja ukajikuta ukawa kama yeye. Kwa hiyo ushauri wangu kwako leo ni kwamba kaa mbali sana, usiwe rafiki wa mtu ambaye aliharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Walio wengi wanakuwa na ushawishi ambao ni wa kuharibu. Walio wengi wanakuwa na ushawishi ambao wa kusema ile mimi nimeshaharibikiwa, kwa hiyo siwezi kubali nife peke yangu. Tunakufa wengi, tunaenda na walio wengi. Kwa hiyo anachokifanya, anapanda mbegu ambayo ni sumu kwa wale walioolewa, ili na wao waone kwamba ndoa ni mizigo kwao, watoke kwenye ndoa, wajikute siku moja wako nje ya ndoa. Kwa hiyo kaa mbali sana kuwa rafiki wa mtu ambaye ameiharibu ndoa yake yeye mwenyewe, alafu wewe ni mama ambaye una heshima, unapendwa na mume wako na upo katika ndoa na ndoa yako ina shamiri vizuri. Jambo la pili, usimjaribu mumeo, yani unamjaribu kipimo cha uaminifu wake kwa kumletea wanawake ili uone kwamba mwanamume wako ni mwaminifu au vipi. Hilo ni kosa kubwa sana. Maana kuna watu waliojaribu kuwatumia rafiki zao, kuwajaribu waume zao, tuone kwamba huyu mwanaume ni mwanaume wa aina gani. Kilichotokea, hawa marafiki zako waliwachukulia mabwana. Kwa hiyo usijaribu kitu ambacho hakiwezekani. Ni sawasawa na mtu ambaye una uhitaji wa kitu fulani. Wewe unatafuta sijui, unatafuta mboga za kununua. Wewe unatafuta sijui gari la kununua. Mtu anapita, anapitisha gari, anauza gari. Alafu wewe unasema kwamba ngoja kwanza nimuulize fulani, sijui ngoja kwanza nimuonyeshe fulani naye labda na yeye anahitaji gari. Wakati wewe unahitaji gari kwanza. Kitakachotokea, yule ambaye unaenda kumuonyesha kwamba kuna gari linauzwa huku, atanunua gari, alafu wewe unabaki katika uhitaji wa gari.
Kwa hiyo usijaribu hata siku moja kufanya mambo kama hayo, kumjaribu mume wako kwa kumtumia rafiki yako ama jirani yako ili ujue kipimo cha uaminifu wako, uaminifu wake kwako. Chonde chonde, tafadhali sana. Jambo lingine, usimpe mwanamume yoyote usiyemjua namba yako ya simu, kwa sababu unapompa mwanamume namba ya simu ina maana umefungua milango. Atakupigia, na anapokupigia, mnapoongea, anatengeneza mahusiano. Kinachotokea wewe mwenyewe unajua, utaishia kumsaliti mume wako. Naongea na wanawake ambao wapo katika ndoa. Usimpe kila mtu namba yako ya simu. Kataa kumpa mtu usiyemjua namba yako ya simu. Mmekutana barabarani tu, anaomba namba ya simu. Tunajua mtu anapokuomba namba ya simu hujuani naye, na ni mwanamume, wewe ni mke ambaye wewe ni mke wa mtu, umeolewa, unafikiri kuna nini hapo? Kaa mbali sana na mambo hayo. Jambo lingine, usitoke nyumbani bila kuaga, hata kama umeruhusiwa. Kwanza usitoke bila kumuomba ruksa mume wako, na pia hata kama umeruhusiwa usitoke bila kuaga. Mwambie mume wako kwamba naenda kufanya muda fulani na nitarudi baada ya muda fulani. Kuna uwazi hapo. Mwanamume anajua kwamba mke wangu ametoka, ana muda kadhaa ametoka, naamini baada ya lisali moja atakuwa amerudi, kwa sababu umekuwa muwazi kwake. Jambo lingine, usijilinganishe na wanawake wenzio. Usijilinganishe na majirani. Sijui kwa jirani wamepika nyama na wewe unataka mume wako akununulie nyama. Oh, sijui jirani, mke wa jirani kanunuliwa nguo mpya na wewe unataka ununuliwe nguo mpya. Huwezi jua. Mume wako inawezekana kiuchumi hali yake sio nzuri, lakini wewe unakuja kuanzisha fujo kwa sababu umeona kitu cha nje, unataka ulinganishe maisha yako. Mwanamke uliolewa, chonde chonde, kaa mbali sana na mambo hayo. Jambo lingine, usimfiche mume wako simu yako. Kuna watu ambao simu zao hawapendi ziguswe na wenza wao. Sijui kwa nini. Unajua mtu anapoficha simu ina maana kwenye simu kuna mabomu. Lakini kama unaiamini simu yako na wewe mwenyewe unajiamini, mwambie mume wako ile pattern unayoifungulia, ile pin, sijui password, mwambie mume wako awe anaijua, na yeye pia atakuambia ya kwake. Hayo ndo mapenzi bwana. Hiyo ndo ndoa bwana. Ha? Kwa nini unaficha? Kwa nini ufiche? Ukificha ina maana hatuna imani na wewe tena. Usifiche pin. Endelea kumwambia mume wako, hata ukibadilisha, mwambie mume wangu nimebadilisha na niliyobadilisha mpya ndo hii hapa. Hapo unajenga kitu kizuri, upendo unaendelea. Jambo lingine, usiwe na kiongozi mwingine ila mumewe tu. Kuna watu wapo kwenye ndoa lakini wanasikiliza sana watu wa nje. Sijui mama mkwe, sijui nani, sijui nani. Wewe hauna kiongozi mwingine tofauti na mumewe. Msikilize mume wako anasema nini. Msikilize mume wako anasemaje. Wewe hujaletwa na mtu mwingine hapo ulipo, umeolewa na mtu mmoja. Wewe ni mke wa mtu mmoja. Msikilize mume wako, utakuwa unaijenga heshima. Jambo lingine, usimsimulie mume wako mahusiano yako ya zamani. Ni kana kwamba umeyamisi, sijui, ni kana kwamba unajaribu kulinganisha mahusiano yako ya zamani na mume wako. Kwa wanaume hiyo wanaona kwamba ni sumu kali. Kwa wanaume wanaona kwamba hiyo ni hatari sana. Usijaribu kufanya hivyo. Yaliyopita yalipita, sahau. Furahia haya ulionayo kwa sasa, kwa sababu ndiyo ya kwako. Hiyo ndiyo bahati yako. Jambo lingine, mlinde mumeo kwa hali yoyote, kwa sababu wewe ndiye mlinzi wake na yeye ndiye mlinzi wako. Kwa hiyo usiangalie watu wanasemaje kwamba yule mwanamke naye hatulii, yule mwanamke naye ana wivu. Usiwasikilize watu. Mlinde mume wako ipasavyo, kwa sababu yeye ni mumewe na wewe una haki ya kumlinda mume wako. Akitoka hajaaga, muulize, mbona umeondoka hujaniaga? Uko wapi? Utarudi saa ngapi?
Hiyo ndiyo tabia ya mwanamke ambaye ana upendo pia, ambaye anaheshimu ndoa yake. Jambo lingine ni kwamba umtii na uwe mwaminifu kwa mume wako. Kitu ambacho kinamfanya mwanamume akupende zaidi ni kuwa na utiifu na uaminifu ndani yako. Uaminifu unajengwa na matendo unayoyafanya na uwazi katika mambo yako. Una kona kona katika mambo yako. Ukisema ndio ni ndio na ikiwa hapana ni hapana. Mume wako akikuona una mambo haya, atazidisha upendo, atazidisha uaminifu pia, na ataendelea kukupenda. Kupitia video hii naamini kwamba utaweza kupata kitu chochote ambacho kitakusaidia kukutoa pale ulipo na kuweza kupiga hatua. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Bye bye.